Kama saa 2:40 hivi kuna mtu alinipigia simu. Akaniambia bwana, nyuma tunaona kuna moshi. Basi nikajitahidi nikakimbia haraka sana. Nilipofika eneo la tukio tukakuta chumba kimoja kimekolea sana moto. Kwa muda ule haraka haraka tu kwanza nilichukua nikapiga simu fire. Baada ya fire nikatoka hapo nikapigia TANESCO. TANESCO akaniambia basi fungua taarifa, akanitumia namba za taarifa. Baada ya dakika 20 baadaye TANESCO waliwatuma mafundi wao wakaja wakaondoa zile nyaya za umeme. Baadaye wananchi tukazunguka upande wa pili wa nyumba. Tukaanza kuvunja milango na madirisha. Pindi tunaendelea kutoa na vitu, moshi ulikuwa mzito mno, sio hali ya kawaida. Pindi tunaambia toka tu nje, kuna kitu kililipuka misili ya bomu. Pale kila mtu ilibidi aanze kutetea maisha yake. Tulikimbia wote, hamna aliyobaki. Tukafika barabarani. Baada ya kufika barabarani, tukasimama dakika 3, tukageuka tena. Tukakuta moto kutoka ile gesi yake ya kwanza ukawa kama umepungua. Tukaingia ndani, tukaendelea kuokoa vitu. Tunamshukuru Mungu, baadhi ya vitu vya majirani tuliokoa na kuviweka nje. Baadaye ndo wakaja watu wawili kutoka ni askari wa fire, tukaendelea sasa kuchota maji kwa majirani na kuendelea kumwaga. Kwa haraka haraka tulivyojaribu kuongea na wenyewe wenye wanaoishi hapo nyumbani, mmoja wapo alieleza mwenye chumba mmoja alivyokuwa ameenda kuoga anarudi, alisikia ndani yake kama kuna kitu kimebuka hivi, yani kimelia pa, kinatoa moshi. Hakufanikiwa hata kuingia ndani, ila anarudi nyuma tu, ukawa chumbani kwake moshi umetawala, barazani moshi umetawala, akatoka nje. Baada ya pale moto ukawa umeendelea kuwaka.
Felicitas Komba.
Sawa, tatizo lilikuwa nini
Sele, tatizo ilikuwa nini? Maana mimi nilienda kuoga, natoka kuoga, nafungua mlango wa ndani mwangu ndo nakuta moto unawaka.
Labda nini ambacho ulikiacha ulikuwa haoni
TV tu na redio.
Mnaona jengo lote limeisha. Jengo lote limeisha, lakini nashukuru binadamu, uhai wa binadamu ni mkubwa, hakuna hata mtu mmoja ambaye amepata madhara kwenye hii nyumba. Lakini kwa kifupi nichukue nafasi hii, baada ya kuona moto unatanda sana hapa, tuliwapigia watu wa fire, wakatuambia gari ni bovu, lakini walikuja kushiriki kwa mikono yao. Lakini pia tukampigia mkuu wa wilaya, ndugu mkuu wa wilaya wa Songea mjini, ndugu yetu Ndile, mmeona amekuja hapa, amekagua maafa haya, lakini pia amesema neno. Kwanza kawachangia waathirika wa hili jengo, lakini pia amesema kesho kamati ya maafa itakaa mpaka kufikia saa 4 watafanywa jambo lolote. Lakini pia yeye kwa siku ya leo katoa mchango wake kama mkuu wa wilaya, kawachangia waathirika hapa. Na sisi pia kama wananchi wa mtaa huu wa Bomba Mbili tutafanyia mchango pia, tutafanya michango ili tuweze kuwasitiri hao wenzetu kwa maafa ambayo ameyapata siku ya leo.
Kwenye nyumba yako ile gesi ya kupikia inaweza ikalipuka. Kwa mfano hapa mmesema baada ya gesi kulipuka imeleta tafrani kubwa zaidi, moto umekuwa mkubwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo moto unaweza ukasababishwa na gesi tunayopikia. Moto katika kuunguza nyumba unaweza ukasababishwa na umeme, kama tutazembea kuziacha nyaya ziko holela holela, au hatukarabati nyumba kama huyu mwalimu ambavyo hakarabati nyumba kiurahisi. Usipokarabati nyumba, nyaya za umeme zinakuwa peupe. Zikishakuwa peupe, mtoto akikanyaga pale ananaswa, anaweza kufa. Mtu mzima ukigusa hizo nyaya, kwa sababu ziko peupe, nyumba haijakarabatiwa vizuri, inaleta shida. Lakini nyaya zikigongana zenyewe zinasababisha mlipuko wa umeme, ndo kama hivi nyumba inaweza ikaungua. Kwa hiyo kama serikali hatupendi sana majanga haya yatokee. Tunasikitika majanga yanapowakuta wananchi. Lakini tunatumia fursa hii kwanza kuwaelimisha wananchi wawe makini na wasimamie kwa umakini miundombinu ya umeme na gesi, ambazo kila nyumba siku hizi ina gesi. Kila nyumba ina gesi. Lakini wengine wanafungua gesi, anaenda zake kwenda kufua, ameacha gesi pale nje inavuja. Moto ukijitokeza tu, kiberiti kikipita hapo ni mlipuko mbaya. Mwenyekiti wetu wa mtaa, unakaa na wenzako kwamba jamani, wenzetu wamepata shida. Sasa kama wamepata shida tuwachangie nini hapa? Kwa hiyo wote mlioko hapa msiondoke, mchange kidogo kidogo, mwasaidie hawa wenzenu. Si hakuna hata chakula leo, mtakula kweli? Yule mama kuna chakula pale kweli? Chote kimepotea. Naona sasa. Watu mchangie hapa.
Na mimi nitamchangia kidogo leo, wewe kwa niaba ya waathirika wote, lakini mwenyekiti, wewe kaa kikao, mjadiliane namna ya kwanza taarifa ije wilayani, na mimi sitachelewa na wenzangu. Kesho saa 3:30 tutakaa kikao. Kwanza tupokee taarifa nini kimesababisha moto katika nyumba hii.
Jina naitwa Richard Reginald Ndumbili. Mnamo kama saa 2 na
Je, unatafuta chuo bora cha sayansi na afya ya jamii? Karibu Top One College of Health and Allied Science. Tunatoa kozi zifuatazo: Ordinary Diploma in Pharmaceutical Science, Ordinary Diploma in Clinical Medicine na Ordinary Diploma in Social Works. Fomu zinapatikana chuoni au kwenye website ya chuo ya www.tokohas.ac.tz. Tupo Songea Oysterbay Msamala, barabara kuu ya Songea Njombe. Wasiliana nasi kwa simu namba 0767103313 au barua pepe tokohastz@gmail.com. Top One College of Health and Allied Science, we are the way to your success.